Yo yo, Breeze, twende twende nenda.
Bwana, wazee wa Mbango, piga kelele kwa wazee wa Mbango. Piga kelele moja.
Wewe we
Yes, tunaitwa Wazee wa Mbanga, the press release show. Kila Jumatatu mida kama hii hapa tunaenda na wewe. Hapa nikiwa Insta, hapo kwa kimataifa, tunapana wewe. Tunakwenda, tunakwenda.
Vigeregere vigeregere vigeregere. Bwana, hakuna furaha nzuri kama kuanza wiki Jumatatu.
Yep.
Kwa sisi tunasema tunaanza wiki kwa kishindo, lakini vibe tunaolipata hali ya hewa Dar es Salaam,
Na ukisema vibe, sema vibe la mkono wa DJ Feru.
vibe la mkono wa DJ Feru,
Feru kama Feru.
Mpemba pekee ambaye anayefanya kazi nzuri hapa Tanzania, Mpemba pekee ambaye
Ndio. Aha. The one and only DJ.
anachokifanya kinawezekana na kinatikisa mji, jiji la Dar es Salaam na viunga vyake, Tanzania na mikoa yake, East Africa tumewashika saizi.
Ndio.
Na leo tuna kitu kikubwa sana, tuna utambulisho mkubwa sana mno.
Feru kama Feru. Mno mzito.
Wanasema ngwe ya kwanza katika maisha, hii ndio ngwe ya kwanza, msumari wa kwanza katika bati, pu pu pu, huu ndio msumari wa kwanza.
Yep.
Bwana, weekend ilikuwaje kwako?
Weekend ilikuwa iko hivi hivi na hivi, unajua, lakini haikuwa iko hivi.
Kidogo ilikuwa tamu chungu, tamu chungu.
Ilikuwa na
Kawaida binadamu tumeumbiwa.
uchungu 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 inauma, uchungu uchungu, yani hivyo kidogo, unajua, na hope ukiwa nazo kidogo unafurahi unafurahi, lakini uchungu uchungu unafurahi.
Ina
Ya changamoto ni kawaida kutokea, yes.
katika maisha
Na wiki iliyopita wakati tuko hapa tulikuonyesha safari yetu ya Kigoma kwenye Alikiba Homecoming Concert. Ilikuwa ni bonge moja la dude na ukaona mambo ambavyo yalivyokuwa, au sio? Lakini ndani ya Kigoma tulichokifanya kipande kile hatukumaliza kukuonyesha wewe. Ushaona eh? Kuna tulimweka kati huku na huku, pa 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 pa. Billnass. Leo utaona interview ambayo tumefanya naye, lakini pia vile vile tulipiga story na wapenda nao.
Tommy Flavour mwenye flavor zake na mtoto mzuri officially.
Yep.
Hivi yule mtoto kweli, yule mtoto anajua kufinyanga ugali?
Umeona? Anajuaje?
Yaani jinsi nilivyomuona tulivyokaa naye tumezungumza, sidhani kama anajua kupika ugali, sidhani, nahisi kwa sababu nimeona yuko mikono yake soft, ugali unataka kidogo mtu ambaye amejiweza.
Unahisi. Unahisi, Aha.
Lakini la pili, anamjua mbu yule
Ndio. Hawezi kumjua.
kwa ngozi yake, kwa sababu ile ngozi yake mbu akimng'ata kidogo tu officially, mafuta gani anapaka.
Mafuta gani anapaka mpaka ngozi yake inakuwa namna ile, kitaulo OG. Kwa hiyo hiyo utajua leo kupitia Wazee wa Mbanga the Press Release Show.
Na kubwa zaidi leo watajua kwa nini Tommy Flavour hana password ya simu ya mpenzi wake na mpenzi wake anayo password ya Tommy Flavour ya simu.
Ila bwana we. Noma sana.
Kuna nini hapa kati?
Noma sana. Yanayokuja kuibuka huko leo utajua, lakini pia vile vile atakuwepo. Kuna piece moja tu in town. Piece hiyo, piece moja tu in town.
Piskali, mtoto mwenye shepu yake.
Anakuja, tunakuja kupiga naye story, tutapiga story na Irene Uwoya,
Na wakati tunapiga story na Irene Uwoya,
former Mrs. Janjaro.
Janjaro. Lakini kweli walioana una Janjaro? Una uhakika wao ulihudhuria?
Walioana.
Afu wewe maneno yako, una hakika ulishiriki ndoa?
Kwani kushiriki lazima uwepo eneo la tukio? Mimi nilikuwepo maeneo ya jirani. Ilifanyika Mikocheni hapa. Nyuma ya kwa Mwinyi. Kuna apartment moja hivi fulani.
Nimekuuliza una uhakika aliolewa?
Wewe unajua mimi Mbeya.
Kwa hiyo naambia kwa atakuwa na ndoa.
Ukinizuia mimi ujue tuna jeshi letu. Jeshi likapenyeza pale mtu.
Kwa hiyo ndoa ya pili hiyo.
Kupenyeza mtu nikapata mpaka video. Ilikuwa ni ndoa ya pili.
Una hakika? Na ipo au imekufa? Imekufaje tutajua hapa. Na je, sasa
Tutajua hapa hapa kupitia Wazee wa Mbanga ya Clouds TV, the press release show. Ngumi leo pia zinapigwa kama ilivyokuwa wiki iliyopita. Zimepigwa pigwa, zimechapwa chapwa, pa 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 pa. Tulizichapa na Mwakinyo.
Mwakinyo yuko vizuri na ametufundisha technique.
Leo tunakuja kuzichapa na mtu mwingine hapa.
Ametuambia technique, Mwijaku technique za ngumi, unatakiwa unapiga ngumi za chembe.
Kiasi cha kwamba tumejiamini, leo anakuja kupigwa mtu. Mwijaku, Kabla tunaenda kuangalia interview ambayo tumefanya na Billnass ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika Stadium ndani ya tour basi ile. Interview nzito, na sisi pia tulimbana vizuri Billnass akazungumzia kuhusiana na kutokubalika kauli ya Mama Nandy ya kama kutokubali kubali hivi Billnass.
Mimi kwanza kuto kumwaccept.
Billnass ameizungumzia kwa undani kabisa akiwa yuko soba kwa umakini, ametujibu kiutu uzima. Umeona?
Katumia akili.
So hiyo kama tujaenda huko faster, Mwijaku nataka uniambie juu chini juu chini.
Bwana, hizi suti, unajua hiki kipindi kikubwa sana, viongozi wakubwa wanakiangalia, watu wakubwa wanaangalia duniani, East Africa.
Ndio.
Nafikiri ukaona tukaambiwa lazima tupige suti.
Yep.
Bwana, lazima upige suti ili uweze kupendeza na show hii. Na ndio maana ndugu yangu piga mimi juu chini, juu chini hapa.
Juu chini.
Nimetoka Sunderland, the only one shop in Kariakoo.
Safi sana.
Bwana, Sunderland ametisha sana, ametisha mno. Na hii yote ujue 2,800,000. Kwa sababu mchini Gucci 2,800,000 usijisahaulishe.
Bwana.
Gucci hiyo 2,800,000.
2,800,000.
Kiatu 1,000,000, juu 1,000,000, shati 800,000. Kwa sababu kidogo bei zinajieleza.
Kuna kama 10 na hapo. Unasema kweli? Peru unasemaje? Kuna 10 hapo Mwijaku alipopiga juu chini.
Wewe.
Inaweza ikawa.
Bwana, wewe mtazamaji unaonaje?
Tuambie wewe hesabu zako unazionaje? Lakini kuna ladha mpya ndani ya town leo.
Bwana, ladha mpya ndani ya town, wakae mkao kula.
Ladha mpya ndani ya town leo. Leo tunakuja kukuonjesha ladha mpya ndani ya town.
Ladha mpya, kila mtu ana hamnayo ladha mpya, ladha mpya ndani ya Tanzania.
Ladha mpya imeamua kupartner na TV show mpya
Press nini? TV show mpya, wazee wa Mbanga.
in town.
Wakati ni sasa, tutakwambia wakati ni sasa wa kufanya kitu gani. Watu mjini kila mtu anakwambia ukienda kwa daktari unaandikiwa kitu fulani, kwa daktari kitu fulani. Kuna kitu kimoja kila mgonjwa lazima aambiwe.
Ndio.
Nitakuja kukwambia kitu gani. Yaani ukienda kwa daktari ukiwa unaumwa, lazima atakwambia daktari, lazima atakwambia. Nitakuja kukwambia ni kitu gani, na hiyo ndio ladha mpya inayokuja hapa ndani ya press release wazee wa Mbanga. Tunakuja kushirikiana nao kwenda mjini.
Oya, twenzetu, twenzetu, twenzetu baba.
Tena tukamwone Billnass. Kwako Billnass.
Pasha, pasha moto, pasha, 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 pasha.
Bill Nenga.
Mpaka saa jamani. Sema yes, wazee wa Mbanga ndani ya tour bus ya masuperstar ambao leo wamekinukisha katika jukwaa la inaitwa Lake Tanganyika Stadium, na mchiza akati anazungumzia kuhusiana na saa ya Mario anataka, nikakumbuka namna ambavyo t-shirt ya Billnass ilivyovutwa na ikabidi tu aiachie, yani bila jinsi.
Bwana.
Inakuwaje mzee baba?
Bomba, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa sawa. Hivi mashabiki wakiwa wanataka kitu kutoka kwako, uwaga kwako inaleta picha gani?
Ni mwitikio mzuri. Unajua mtu anataka kitu, sio kwamba labda ana shida na ile t-shirt au ana shida labda na kitu fulani kutoka kwako. Anataka kuwa na kumbukumbu kwamba hiki kitu kilitoka kwa Billnass. Kwa sababu wengi wa watu ambao wanatusupport ni watu ambao hivi vitu ambavyo vidogo kama t-shirt nini wana uwezo wa kununua pia, lakini mtu anatamani kuwa na ile kwamba hii niliipata kwenye show au tour ambayo Billnass aliperform na niliipata kwake.
Wewe umewahi kuwa shabiki pia wa muziki kabla haujawa msanii kamili?
Yeah, kabisa.
Umewahi kupata zawadi kutoka kwa artist?
Ishatokea nyingi tu. Mimi nishawahi, kuna show moja sikumbuki ilikuwa msanii gani, katika show yake alirusha hela, mimi nilibahatika kuokota hela.
Kwa tuna discuss namna ambavyo kwa sababu baada ya kuperform ulivyoshuka mashabiki wakawa wanaomba picha na nini.
Yeah.
Kuna mmoja alikuja pale akasema bwana mimi, akanatulalamikia bwana mimi Billnass kanikatalia picha. Kweli Billnass kanikatalia picha na nini na nini, kalia sana.
Kalia sana.
Yule jamaa toru hivi, si ndio?
Na mpaka nikamwambia angalia shingo yake hivi amekaa siamini hivi sasa hivi.
Mimi nilichomwambia nikamwambia bwana unajua ameshuka kwenye stage, amechoka, unajua tension iko juu sana,
Stage na temper bado amechoka.
Kweli.
ndio maana labda umwache baadaye unaweza ukamfuata ukapiga naye picha.
Na wakati mwingine mashabiki wanatupa lawama ambazo saa nyingine hatuzistahili. Mtu anaweza kuona Billnass mimi kanyima picha. Kumbuka mashabiki ni wengi kuliko Mimi labda mmoja au hata sisi wasanii wote tulio perform ni wachache kuliko mashabiki wote. Huwezi kupiga picha na kila mtu hapo ukamaliza.
Wasanii mmekuwa mkitumia effort kubwa kuandaa nyimbo, kuandika, kuingia studio, kutayarisha. Ni muziki yani una process ndefu mpaka chakula tunachokipata hapa.
Kabisa.
Nyuma kuna process ndefu, mnakesha, mnatoboa.
Kabisa. Kabisa.
Leo umeona kabisa tunda lako unaolikeshia pale, watu na mapokeo. Sio wenyewe kuna vibe tulilipata chini tukapanda, nikasema hapana, nikamwambia bwana huyu this is my favorite, nikasema niinuke, kaja pale juu.
Kabisa. Yeah.
Tagi kama tagi.
Kitu ambacho kwa sasa hivi tunaona wasanii wengi wanasimama kupinga maharamia. Maharamia hapo aina nyingi sana katika swala la muziki.
Yeah.
Wewe umejipangaje kupambana na maharamia hasa katika kazi zako za muziki sasa hivi? Billnass wa miaka mitatu nyuma, miaka minne wa nyuma, sio wa sasa hivi. Siwezi mimi kuja hapa nikakulagai pa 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 chukua 200,000.
Yeah.
Yaani huwezi kukubali kwa sababu muziki wako ni mkubwa.
Yeah.
Umejipangaje kupambana na maharamia?
Hii ni biashara na mfumo wetu sisi wa mziki nchi ambayo tupo, kuna wakati kama haupo rasmi sana, umeelewa, kutokana na system za hakimiliki na vitu vingine. Kwa hiyo kutokana na hilo na kitu ambacho mimi nakifanya ni kazi ambayo kazi ya sanaa, umeelewa, ina muda wake, inahitaji creativity nyingi, ideas na kila kitu. Kwa mimi, unajua mara zote unapofanya kitu wewe ndo unajua thamani yako, kwa sababu wewe ndo unajua haso yako uliopitia. Kwa mimi hata ukinipigia simu ya show, mimi ndo na nikikubali show yako, it means kuna vitu tumeafikiana, it's a win-win situation. Vitu kama maharamia, pirates, tuseme vitu vingi ambavyo vinachangia kuua labda mziki, kuua kazi za sanaa na vipaji vya watu wengine, ndoto za watu wengi, ni vitu ambavyo kila mtu anapinga, lakini wakati mwingine hii ni biashara huru, umeelewa? Kwa hiyo watu wengine wanakubali kulaghaiwa au nini nini, vitu vingine vinaenda, lakini mimi nikitaka kufanya kitu na mtu na biashara, watu wengi ambao wanafanya nao biashara najitahidi kuuliza, kuhoji, umeelewa?
Kwepa na kuona mtu aingii choo.
Kwa hiyo lakini tunatamani kuona sanaa yetu inakuwa zaidi. So kikubwa ambacho mimi naamini serikali ndio inatakiwa kuwekea mkazo sana na kusimamia. Kazi yetu ni ngumu sana, na pia tuna njaa wakati mwingine
Hivi Nandy unamweka namba ngapi katika listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri wa kike?
kiukweli, yani na yupo katika listi ya wasanii watatu ambao wanafanya vizuri.
Wengine kina nani hao?
Wengine siwezi kutajia, lakini namba moja yangu mimi ni Lady Jaydee. Natamani siku moja hata yeye kila siku na encourage ya sio kwamba hana uwezo mkubwa au lakini vitu ambavyo amefanya Jide ni vingi vikubwa ambavyo vinatakiwa sio yeye, wasanii wengi wa kike wajifunze kupitia bidada. Lakini katika hiyo top 3 Nandy yupo.
Sawa sawa. Na mwingine wa tatu?
Yeah.
Huyo mmoja huyo.
Tuachie hapo.
Taja tu mmoja.
Tuachie hapo.
Unamwona wapi Ruby? Ruby unamwona wapi? Uwezo wake, performance, kuimba, unamwona wapi?
Ruby kwenye kuimba ni hatari sana. Kwenye performance ni hatari sana. Ana vitu vingi sana ambavyo pia wasanii wengine wa kike ambao wanakuja wanatakiwa kujifunza kupitia yeye. Mara nyingi Ruby anapopata nafasi hususan za kuperform anaonyesha ule uwezo ambao uko ndani yake na vile ndio inavyopaswa kuwa. Yani Ruby ni msanii ambao mtu yote hata kama hajui Kiswahili au amfahamu Ruby, akimwona anafanya mambo yake kwa mara ya kwanza, iwe anaimba nyimbo yake au ya mtu, utauona uwezo ulioko ndani yake. Ni msanii mzuri sana na napenda kile anachokifanya.
Anakosea wapi Ruby?
Sawa sawa.
Sidhani kama anakosea kwa sababu naamini mpaka Ruby sisi tunamzungumzia leo, inawezekana kuna wasanii wengi wa kike ambao hawajafikia hiyo nafasi ya kuzungumziwa kama yeye.
Hayupo kwenye tatu bora ya kwako.
Umejuaje?
Najua tu Nandy akiwa anatukanwa, anashambuliwa, maneno ya kebehi, kashfa, huwa unachukuliaje kama mpenzi wako? Yaani kama mpenzi wako unasikia anaitwa maneno ya ajabu ajabu, unachukuliaje wewe?
La kwanza, unapokuwa kwenye sanaa au unapokuwa mtu maarufu, kuna uzuri na ubaya wa maarufu. Hiyo ndo price yake. Kama ambavyo unashinda tuzo, unashangilia na watu wako wanashangilia kwamba mimi labda Nandy akishinda tuzo na I'm proud kwamba mwanamke wangu ameshinda tuzo na kuwa naye, na hata anapopata matatizo napaswa kuwa naye vile vile. Na huwezi kumjibu kila mtu, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi huwa najisikia vibaya, lakini kwa jinsi ambavyo naifahamu sanaa naona ni namna ambavyo inapaswa kuwa, kwa sababu sanaa iko hivyo.
Utamzuia Sudi asikutukane, atakutukana Mwijaku. Utamzuia Mwijaku asikutukane, atakutukana mtu mwingine.
Kubwa ninaloondoka nalo hapa, mimi ninaloondoka nalo sasa hivi, huwezi kumzuia mtu asikutukane pale unapokuwa na mafanikio, unapokuwa unafanya vizuri.
Sawa sawa.
Kabisa.
Hilo la msingi ameliongea. Ndio naondoka nalo mimi.
Sawa sawa. Wewe unaondoka nalo na mimi nilikuwa nataka kumuuliza Nenga, una mahusiano gani wewe na mama mkwe wako?
Naondoka nalo.
Mama mkwe wangu na mahusiano na yani
Watu wasema
Yaani kwa sababu juzi kati pale ilionekana aliulizwa wakati wa uzinduzi wa Nandy Bridal, ikaonekana anapokuzungumzia wewe kama mkwe wake kama hamna mawasiliano mazuri.
no. No, sio kweli. Kwanza nampenda sana na namheshimu kwa sababu bila yeye nisingemfahamu Nandy. Na mimi nimepata bahati, nimemkuta Nandy ana tabia nyingi nzuri na njema ambazo mimi nimezipenda na nimevutiwa nazo hadi kuona kama huyu anafaa kuwa mwanamke wangu. Lakini sio tabia ambazo nimezitengeneza mimi, ni tabia ambazo zimetokana na namna alivyolelewa. Umeelewa? Kwa hiyo kinamna yote, kimsingi wote, mpaka mimi nimempenda mtoto wake. Nampenda mama, naipenda familia kwa sababu ndio imefanya nipate kitu bora, umeelewa? Na vitu vingi ambavyo mimi navipenda ambavyo na nilikuwa navitamani kuvikuta kwa binti yoyote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokana na namna alivyolelewa. Kwa hiyo namna ambavyo watu wanaweza kuzungumzia ama kutafsiri interviews. Kwanza tambue ni mama, sio msanii, sio mwigizaji. Hawezi kuzungumza kile unachotaka wewe azungumze kwenye interview. Umeelewa? Kwa sababu yeye sio vitu vyake, umeelewa? Na kuna sababu ya yeye kuzungumza labda kile ambacho unaona amezungumza, na wala si kwa ubaya, as in yeye amezungumza kama mzazi, umeelewa? Hawezi tu kama mzazi akaruhusu labda vitu moja kwa moja nini, ana kila haki. Ana haki hata kusema kwamba bwana, mimi sioni kama Billnass anafaa kuwa mkwe wangu. Sio kosa. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kumuimpress yeye.
Kabisa.
Sawa sawa.
Sio jukumu la mimi kulazimisha kwamba eti yeye anipende au anizungumzie vizuri kwenye interview.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ukuta tu familia labda ambayo unaweza kuingia ukapewa tu binti, pia lazima ujiulize kwamba mbona imekuwa rahisi. Lakini ukuta sehemu kuna
Kama nani Whozu na Baba Tunda.
huko si sana.
Bana, kwa hichi ambacho umekizungumza kule, mama mkwe kama namuona kule.
Unaona nani? No, mimi naye tunazungumza sana hata kwenye simu, kwenye nini.
Kama alinyanyua mapanga lazima ashushe. Shata, naomba uzingatie mguu eh. Sio Mwijaku lakini.
Hii ni Louboutin. Yeah. Soli yake kama hivyo inakuwa nyekundu nini. Ukimaliza unaweza kwenda kuangalia bei yake. Ukimaliza unaweza kuangalia.
Kinaitwa
Aweke hapa juu eh? Wataka hebu weke. Hebu inua nene.
Hii hapa wewe chukua hii ni Christian Louboutin. Kwa utatazama
Hii ni dola bize, ni dola,
ya mwaka 2019 hii.
umeiguga hapo?
hebu Google.
Chris mziki wake.
Ah!
Yep. Umecheki kile kiatu kile?
Bwana, yani bado kuna wasanii wanahangaika na kuvaa kweli. Yaani sasa hivi karne hii ni kuna mtu analingishia viatu, amenisikitisha na Billnass.
Ah, hamna.
Ah, kiatu ni kitu kidogo sana.
Hapana, sio kitu kidogo.
Hapana, hapana.
Wewe mguu kama huu hapa huu.
Ah ah.
Mguu kama huu wangu.
Eh bwana, mniambie kwanza huo mguu wako nimeuelewa.
Naomba tuuzingatie huu mguu.
Huo mguu wapi?
Huu mguu Air Jordan hii.
Huo wapi mdogo wangu?
Eh?
Huo wapi? Kiukweli mguu wako nimeuelewa.
Umeuona eh?
Eh, sasa Billnass bora
Sasa kwa nini mtu ana mguu kama huu? Yaani kwa nini mtu usijimwambafai?
sasa bora angelingia mguu kama
Au hata watu wakiulizia kwa nini usiuzungumzie?
huo mzigo, mniambie mzigo huo wapi unatoka huo?
Huu mzigo njoo Kariakoo.
Acha masiara.
Njoo Kariakoo 2020. Washikaji zetu Instagram ndo wananisababishia hapa mzee wa Mbanga niweze kuwa, unajua mimi mguu ndo katika vitu ambavyo yani roho yangu inakuwa my favorite.
Kung'aa. Your favorite.
Mguu ukiwa mkali.
Ila sasa mimi nachokuuliza kitu kimoja, mtu kama Billnass kwa ukubwa aliokuwa nao kweli kutungilishia kutuonyesha viatu kweli?
Aje tuonyesha yeye. Mimi kama uliona pale nilimwambia Shata, Shata designer, mzingatie huo mguu huo.
Kwa hiyo wewe limbukeni wa miguu.
Sio mlimbukeni.
Limbukeni ndio.
Kwa nini?
Limbukeni wa viatu.
Wewe ulinunua mguu wa 1,800,000.
Eh? Sasa mimi ni Sunderland, kutokana na Sunderland nikaona lazima nivae kiatu hichi.
Lakini umeuona mguu.
Huo nimeuelewa, huo nimeuelewa kiukweli.
Tuonyeshe vizuri tuuzingatie. Yes. Unauona eh? Yes. So miguu ni moja kati ya vitu ambavyo inasemekana hata wa kina dada Mwijaku. Yaani mwanadada yeyote anayekupiga ile first appearance ile akikucheki, yani kitu cha kwanza tu uwaga anaenda kwenye mguu.
Suit appearance.
Kama mguu umezingua pale chini pale, mwanamke aanze kuangalia juu, anaanza na chini.
Anaangalia tuxedo anaona pale imepotea kiasi fulani.
Sasa akiukuta kama vile haueleweki, ina maana anahamisha sasa Vitu vingine, yani ndo anakujua wewe ndo ukoje nini nini nini.
Haueleweki. Anaona huyu mwenyewe hata
Inasemekana, lakini saikolojia ya wanawake iko hivyo. Kwa hiyo umesikia bei ya viatu, makadirio ya bei ya viatu vya Janjaro. Janjaro ni moja kati ya mastaa, yeye mwenyewe anasema kwamba yeye ni nambari moja katika kutupia. Ni moja kati ya mastaa ambao wanavaa designers nguo na akizitaja, unajua akisema amesema.
kutupia viatu. Ndio.
OG OG, yani unaona kabisa vitu hivi sio vya mchezo mchezo, na ana pea za viatu zaidi ya 1000 hivi kama sikosei, yani zaidi ya 300 mpaka 1000 anafika.
Ndio G. Unaweza ukawa na viatu lakini vya bei rahisi.
Kwa hiyo
Unaweza ukawa na viatu sawa 1000 viatu ngapi, lakini viatu je, ni ghali au viatu vya bei rahisi?
bei haijalishi, bei haijalishi.
Kwa hiyo anaweza akachukua 5,000 10,000.
Uwe na kitu kizuri ambacho roho yako inapenda, yeye anapenda pale.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Yeah, so Janjaro ni moja kati ya mastaa ambao tulipiga nao story wiki za nyuma kabisa za mwanzo mwanzo za wazee wa Mbanga, na yeye ndio maana tunamlinganisha na mzee baba hapa Billnass kutokana na wote wana mapenzi, tumeona kwamba wote wana mapenzi na viatu.
Za mwanzo mwanzo kabisa. Ya viatu.
Sikujuaga kama Billnass naye ana mapenzi makubwa sana na viatu mpaka pale alipoanza kutuelezea, unajua anatutajia bwana, wewe ulizia kiatu hivi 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 na hivi, sijui ushaelewa. Swali ambalo ukimuuliza Mwijaku bwana, kiatu chako ni aina gani nini, ajui yeye amevaa buti inamtosha, inamtosha, twende bwana, wewe 47 hii hapa hii.
Ila wewe ni wewe hii Gucci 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 2019 Gucci Gucci 2019 Gucci 2019.
Okay.
Ila wewe pia nimekuja kugundua kuwa ni chizi viatu.
Basi sawa. Mimi viatu navipenda.
Nimekuona unapenda sana viatu.
Viatu navipenda.
Yaani wewe ukiwekewa mwanamke hapa na viatu hapa, wewe unachagua viatu.
Shout out kwa Joker ya 2020.
Yaani unachagua viatu
Viatu, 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 sneakers, sneakers.
Bwana mimi nimeng'aa suti kali kutoka Sunderland, the only one.
Tunamsubiri, yes, tunamsubiri Irene Uwoya.
Irene Uwoya, mtoto pisi namba 1 Tanzania.
Piece number 1, the one and only piece in town.
Pisi ambayo nilikwazana nayo sana enzi hizo.
Akija hapa, swali la kwanza ambalo mimi nitamuuliza, bwana, unamuonaje Mwijaku leo alipotupia?
Anaweza akaamua akajiweka hapa.
Nipe tathmini yako ya kike, unaonaje? Sawa.
Anafaa, nafaa kutoka naye. Bwana tukamuone mrembo huyu. Official Lin, jinsi gani anamnyanyasa ndugu yetu Tommy Flavour. Tommy Flavour ananyanyasika sana.
Yep.
Hauwezi kuishi nyumba moja katika familia ya wapenzi wapendanao, alafu wewe huna password ya simu ya mpenzi wako, lakini mpenzi wako ana password ya simu yako.
Aha.
Sasa je, yeye akipata tatizo utasaidia vipi kujua namba za wazazi wake? Nimepata wakati mgumu sana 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 kumuona. Naomba watazamaji wa Clouds TV kabisa tumsaidieni Tommy Flavour, ananyanyasika kabisa, ananyanyasika.
Mapenzi ya mjini mjini. Usiseme hivyo, no. Wewe utaenda kule ambako kule watu walikuwa.
Ananyanyasika kweli.
Utaenda kule ambako nilikuwa.
Lakini wewe unakosaje namba?
Sasa kwa nini una conclude yani kwa kusema kwamba yani ananyanyasika?
Mimi ninavyoona, mimi si ndugu yangu.
Usifunge hapo.
Mimi ni ndugu yangu, naona ananyanyasika. Ona mama huyo.
Acha tutapewa comment na washikaji zetu. Bwana, tucheki kupitia mitandao ya kijamii na sisi tunatumia, au sio? Angalia @SoudyBrown Instagram, Facebook na Twitter. Angalia @Mwijaku katika mitandao yoyote Instagram, Facebook na Twitter, tuambie hiki hapa ambacho kinakuja.
The one and all yote na Twitter.
Tupe mtazamo wako.
Tathmini yako.
Yep. Ni mrembo. Twende twende. Yes. Bwana wambea wa kimataifa, umeona Mheshimiwa DC wa Insta pamoja na Soudy Brown, tupo katika hoteli ambayo amefikia King Kiba, mfalme wa Bongo Flava, na hoteli hii pia wamefikia wasanii kadhaa, yani wote ambao wamekuja kwa ajili ya kuperform tarehe 14 ambayo ni leo.
14.
Umeona Ijumaa ndani ya Lake Tanganyika Stadium itakuwa show ya kihistoria. Twenzetu
Hakuna kufuta kauli. Sasa tunakwenda kumvamia mtu huku, kaa na sisi.
tunaenda kuna kapo moja kubwa sana ambayo mara kwa mara ina make headline kwa kutajwa sana na wambea. Juzi kati hapo alikuwa chini ya maji wanapiga denda.
Bwana, niliona ile ya kisasa na hakuna kapo leo kufanya vile.
Uliona zile video? Ita lifti baba, tunachelewa baba.
Tayari bwana, iko inakuja. Nini? Iko inakuja.
Tunachelewa baba, au tupande ngazi?
Acha mambo yako ya Dar es Salaam bwana. Kigoma ni pazuri. Tufuate, Kigoma ni pazuri bwana.
Twende baba.
Sasa hapo unabonyeza namba 5, usiwe mshamba, unabonyeza 5 hivyo.
Mbona unabonyeza kwa nguvu baba?
Unaufunga mlango ndio tunapobonyeza watu wa Kigoma nini? Ndio tunapobonyeza. Sasa hiyo inaenda juu hiyo.
Ndio nabonyeza hivyo. Ndio tunapanda.
Ehe. Ndio tunapanda. Hii si ndege, usinitie aibu.
Hii ni nini?
Hii si ndege, hii ni lifti. Eh bwana, hii ndio floor ya 5 sasa.
Pande. Okay, yeah.
Umeona? Umeona? Eh? Umewaona?
Ona.
Hmm? Mtoto mtoto mzuri jamani. Umeona? Ah, chungulia alivyokaa pale. Chungulia.
Angalia anakula denda.
We. Mtoto mvivu yupo hivi huyu. Afu anajiamini Mungu.
Kuna mtu anambebenda mwenzake au
Ah, mkubwa wale watu wakubwa wale.
wanabebendana.
Wakubwa, wakubwa nakwambia.
Nenda baba, nenda.
Eh bwana, tonge mdaga, tonge mdaga.
Bana.
Maharage utovu, unajua hiyo?
Eh?
Eh? Unajua utovu?
Hii Mwijaku kama ulikuwa hujui, hii ndo kapo nzito ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki.
Bwana. Kwa nini mmechukua? Kwa nini wamechukua floor ya juu kabisa wenyewe wapo?
Naona wamewekewa na counter kabisa huku juu.
Floor ya juu kabisa yani. Eh? Mama unapenda vitu hivi? Yaliyomo yamo? Eh?
Yamo.
Hebu niambie wewe, Sudi amsogea hapa jirani.
Hebu tusogee.
Wewe unakula kama sisi, una mbu unawajua? Mbu.
Ndio.
Mbu unawajua?
Yeah.
Nani nyungu nyungu, sisimizi?
Yeah.
Malaria unaijua? Unaijua malaria? Huyu anajua malaria huyu?
Eti Lin, unapaka mafuta gani eti?
Ya kawaida tu, ya nazi.
Acha kudanganya.
Yes, kweli.
Huwezi kupaka mafuta ya nazi wewe.
Napaka mafuta ya nazi, eh. Kwa sababu
Lezi unaijua? Mafuta ya lezi unajua? Unaona? Unaona?
ya nazi najua.
Lezi unajua mafuta ya lezi? Unaona?
Hivi nywele kama hizi kuzitengeneza ni kama kiasi gani?
Kawaida tu, hela ndogo mbona.
Hela ndogo. Unataka kusema kama vile nani? Mama nani ino kule?
Kawaida tu, sio bei, sio bei.
Mama Malichui.
Bei gani?
Sio bei.
Sasa 600,000 ndio bei ndogo.
Mimi natengenezwa nywele na kampuni. Yeah, Darling's Hair, kwa wananifanyia kila kitu.
Okay.
Lakini bei halisi ni 600,000 ukitoa na vati na labda 500,000, si ndio?
Amna bana, haifiki huko.
Za kunyapia nyapia bana, watu waka kusema ukweli, wambea wengi kuamini ilikuwaga ni ngumu sana kuamini kwamba nyinyi mko pamoja, kwa sababu si unajua, kwa sababu wewe msanii, Tommy msanii, mtu anaweza kuhisi au labda kuna chupa linakuja karibuni, lakini unajua nimewaona watu tangu wako kwenye ndege mpaka wanafika huko, yani
Kama kupe hivi. Acha masiara.
kama kupe. Mimi mwanzo nilijua hivi, mmekumbuka hata kurekodi mpaka sasa hivi kweli?
Of course tuna ngoma. Kweli Mwijaku jamani, yeah.
Ngoma ngoma.
Yaani tumefanya muziki pamoja, yeah.
Okay.
Yeah. So itakuja very soon.
Sawa sawa. Bana, wambea wenzetu huko majumbani huko ni kwamba tumewakuta, tumewafuma ndugu zetu wakiwa katika top of the top, fumbate juu kabisa ya hoteli hii hapa ya nyota 5, wakiwa wamekaa Tommy Flavour pamoja na bebe baby wake shemeji yetu huyu bwana.
Fumbate zito.
Mwijaku, usishike nywele, usifanye hivi, zungumza kwa heshima.
Ah, vipi bwana? Mimi nilikuwa namuuliza vitu vyangu vitatu anijibu. We, wanasema mapenzi bila ubunifu haviendi. Unaamini hicho?
Yeah.
Bwana, watu bado wanatafakari ule ubunifu wa busu ndani ya maji. Ule ubunifu uliutoa wewe au uliutoa mumeo?
Mimi
Unaona? Bas, bas.
Na simu iliyotumika simu yako au ya mumeo Tommy?
ya kwangu.
Bas.
Kwa nini? Kwa nini unataka ndani ya maji?
Yeah. Kwa sababu mimi sina No, tuko tuna swim tukasema okay, tuchukue video kwenye maji basi.
Ukasema
Yeah, mimi ndo nimesema.
okay.
Yeah, nikamwambia tuchukue video.
Ushai kuchukua video na mtu mwingine kwenye maji?
Hapana.
Kwa exclusive ile.
Kabisa.
Hivi mmetambulishana majumbani au ndo ile na manga manga?
Mnapotezeana muda.
Amna, tupotezeni muda bwana.
Ni mko serious zaidi. Kweli? Mmeshatambulishana majumbani?
Sudi bwana.
Nyumbani wanakuona hapo, waambie.
Bado bado lakini.
Lakini wanajua.
Itachukua muda gani mpaka kwenda kutambulishana au mko labda ile mna manga manga tu kwa mbali?
Serious sana.
Hapana, unajua kile kitu kinatakiwa muda. Huwezi tu hata wewe Sudi ukawa na mtu ukampeleka nyumbani. Like umekuwa naye, lazima uwe na mtu kwa muda ambao okay, sasa hivi Wakati wa kwenda nyumbani. Unajua eh? Mshajuana, so hauwezi tu kuwa na, yani kuwa na mtu siku chache au nyie mipango yenu hamjakaa sawa kupelekana nyumbani. So yeah.
Au sijakaa unataka kumchezea rafiki yetu.
He, kumbe wanawake nao wanachezeaga.
Ah, of course, watu wanachezeana tu vizuri.
Wanachezea, usije ukawa unamchezea au alafu unakuja unamtupa.
Mimi sijui basi.
Ndio nakwambia kweli.
Ikaja kuwa kama mambo ya Whozu. Whozu sasa hivi.
Wewe ukatupwa kama Big G, haeleweki, yupo mbinguni, yuko ardhini. Yaani hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo nina kuomba usije ukawa au unataka kumchezea kumwacha.
Hamna bwana.
Au mchezee, una malengo naye?
Jamani, ndio.
Una malengo naye? Waambie hapa mimi nina malengo naye, simchezei.
Asante.
Waambie. Waambie kwa hivyo.
Asante DC.
Ndio.
Ndio nini? Waambie, mbona unashindwa unaoma? Waambie hapa mimi nina malengo naye Tommy Flavour, simchezei.
Bwana ndio, watu wote wanajua.
Haya, waambie. Waambie.
Hatuchezeani.
Unaahidi
Si ni aidi nini Soudy?
Au mchezei, sema naahidi simchezei.
Hatuchezeani.
timu nzima ambayo imekuja huku kwa ajili ya Alikiba Homecoming Concert. Huku na huku, huku na huku, Tommy na Lin walikuwa wamesimama. Umeona bana?
Msimamo wa mapenzi au?
Lakini watu wakawa wanamlaumu Lin kwa nini anamkataza nani Tommy kwenda kuswim. Ushaelewa? Hapo hapo Lin akasema bwana Tommy wewe ingia. Tommy wewe ingia. Au pale ulikuwa unaongea ili sisi watu tukuone kwamba
Hapana, mimi kwanza mimi sikumkataza asiingie. Yeye tu mwenyewe anasema maji ya baridi hawezi. Basi.
Wewe si ulikuwepo sasa? Sasa baridi inatoka wapi?
Lakini
Unaye?
hamna wakati ana swim, mimi nilikuwa sijisikii kuswim.
Si ndio? Yeye anapolalamika baridi wewe upo. Kuna uhalisia gani?
Yaani ule muda ambao ana swim ndo anasikia baridi.
Wewe si upo?
Akitoka of course hawezi. Sasa mimi nita
Ila kupika wewe unajua wewe, kwa sababu kuna katika manunguniko mengi ninayoyapata.
Sasa
Ngoja nikwambie, nataka useme kama sijamuuliza Tommy.
okay.
Katika manunguniko mengi ninayopata, unafanya sana delivering. Yaani kwa hawa wanauza chakula kwa deliver, wanakwambia wana namba ya lini hapa, yani huwa anasumbua asubuhi, mchana, jioni matunda.
Tena siku hizi anaingia kwenye app tu. App.
Sasa hiyo muulizeni Tommy kama mimi simpikiagi. Atawajibu.
Unapika, unamfulia?
Yes. Ndio. Sasa nini?
Kwa kucha hizi.
Namfulia. No, of course nguo nyingine anafua dada, kuna nguo nyingine inafua mimi.
Hizi kucha hizi.
Yeah, kuna nguo nyingine hawezi kufua dada wa kazi.
Humtumii mtoto wako, una malengo naye. Kwa sababu unachongea clip itakaa
Of course.
Clip inaishi.
inaishi.
Of course, kwa sababu hapana.
Kwa una hakika humchezei. Una malengo naye.
Yeah. 100%.
Kwa siku ikitokea bahati mbaya,
Sasa siwezi kuisemea future kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua. Mimi kila kitu huwa namwachia Mwenyezi Mungu. Kama hata tulivyokutana sikupanga wala haikupangwa. Sikujua kama siku moja wala yeye hakujua siku moja tutakuwa na mahusiano. Ilitokea tu automatically. Kwa hiyo hakuna mtu alomtongoza mwenzie.
nani alimtongoza mwenzie? Ukiacha weupe wake
Huyu maana yake yani unajua Simba akiwa kwenye mbuga, akiwa mbugani, Simba hujua hali mizoga.
mawindo, anakula fresh.
Anakula fresh yani. Yaani hata ikuteli nyama hapo yani labda swala mgonjwa mgonjwa amekaa, yani anataka apambane mwenyewe. Nimemuelewa.
Yeah.
Hivi nyota yako ya nini?
Ya Simba.
Asante. Yaani vinashabiana. Mimi sikuwa najua nyota yake ipi, lakini no, Leo huyu.
Ulikuwa unajua uongo. Alikuuliza.
Aje kuniuliza.
Sijawahi kumuuliza.
Yeah.
Mfano mapenzi yakishaisha, je, utadate na msichana tena maarufu au utakuwa na style gani, msichana gani utakayemtaka haya yakishaisha?
Mapenzi haiwezi kuisha, haya yanazidi kila siku.
Officially, swali lako hili. Mapenzi haya ya kuisha, yakiisha, utatamani kuwa na mtu maarufu au utatamani kuwa na mtu wa kawaida?
Mapenzi hayawezi kuisha.
Haya. Mapenzi yenu yata survive?
Kabisa. Tena bila shida. Tena anaweza kaenda na studio simu yangu, mimi nikachukua simu yake.
Password anayo?
Yes.
Wewe unayo yake?
Yeah.
Mpe simu yako atoe password.
Sasa ha mwone pasa tu. Sasa hiyo listen, hiyo inakuwa
Hatuioni sisi.
Hebu tuone,
kama tuna
Ngoja mimi niwape mfano.
yani tuone tu.
hiyo
Ya kwako mpe atoe password. Usitoe wewe.
hiyo inakuwa kama no.
Mbona ni kama vile yani unapambana sasa.
Hiyo hiyo inakuwa kama tunataka kuonyeshana like yani tuonyeshe watu
Haujui password yake.
Basi tuonyesheni basi sisi, msionyeshe watu.
tu. No.
Toa password. Bwana kweli. Mpe na ya kwako atoe password.
Hiyo iache
Umeona sasa?
Asante, asante.
nishaonyesheni.
Kwa hiyo sasa yeye anakupa yao, lakini ya kwako hutaki kutoa.
Nishaonyesha, of course anaijua. Anaijua Mwijaku.
Maskini. Sasa mbona unakuwa mtemi namna hiyo?
Mbona muoga?
Jamani.
Wewe unaonekana unampiga sana huyu.
Hamna, hamna.
Mbona umekuwa mtemi hivyo?
Mpe atoe password.
Anaijua.
Sawa, mpe aitoe.
Mpe tuone.
Haina haja ya kuonyesha hapa.
Wewe unaishi kwa nini hujui password ya mke wako? Likitokea tatizo lolote.
Hapana.
Huyu mwaminifu sana.
Mimi naona kila kitu kuhusu yeye na najua kila kitu kwenye simu yake.
Unakiona wapi na simu password una?
Na naijua password yake ya simu. Mara zote niko. Kwanza mimi katika mimi na yeye, katika
Hebu mpe basi, hebu shika tuone.
Sawa, mpe simu si hii hapo.
mimi na yeye naweza nikasema mimi ndio nashika simu yake muda mrefu zaidi.
Hebu tuone, hebu tuone.
Sawa, mpe. Si hapo.
Imezima sijui.
Hem, tuone kama imezima.
Mimi I want to do this. Yani sihitaji hii muione.
Na mimi niliambiwa na mtu aliniambia kuwa hatuiangalii,
Sisi hatutuangalia
Unajua, ngoja nikwambie Sudi.
haifungue tu basi, mpe ifungue.
Unajua Tommy ni yuko hapa, afu Tommy yeye ndo anajua eh? Anajua yeye mpaka anasema. Of course angekuwa hajui password yangu, angekaa tu kimya
Sawa,
anakulinda.
ange.
tunafumba macho, mpe.
Tommy mimi nimemuelewa, yani yeye ameamua tu kukulinda kwa jamii.
Mpe kukulinda.
Hapana.
Issue iko hivi,
Upendi kushika simu yake.
si kama, yani si kama sipendagi sana. Of course anaweza kawa labda anayo au labda anahisi labda aibu kabadilisha, I don't know. Lakini naijua password na sinaga ile mchecheto hata.